Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja na mada nyingine nzuri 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 ambayo inasema kwamba Mkristo anapokuwa na kufa, mambo matatu tuone yanayokuwa yamesababisha kwa nini afe au kwa nini ayage dunia, aondoke katika dunia hii aende katika ulimwengu mwingine wa kiroho. Sababu tatu. Namba moja, sababu ya kwanza, unakuwa umemaliza ile kazi uliyokuwa umeletewa hapa duniani. Unakuwa umeitimiza ile mission uliyoletewa na Mungu hapa duniani, na ndiyo maana na ndipo kifo kitakuja au ndo utakufa. Sababu ya kwanza, mission au kazi uliyoletewa hapa duniani inaisha, inaisha, umeimaliza, yani umemaliza kuifanya. Ukishamaliza kuifanya, ndipo Mungu anaruhusu uondoke au anakuchukua, kwa sababu tayari ulicholetewa ukifanya tayari kimeisha. Kwa hiyo ukiendelea kuishi, hakuna kazi nyingine ambayo uliletewa tayari imeisha. Ni kama Yohana Mbatizaji, tunamwona baada ya kumaliza misheni yake tayari ashamtengenezea njia ya kwamba amemsafishia na amekuja na ameshaanza kuhubiri, Yesu ashaanza kufanya kazi yake, ndipo na yeye akachukuliwa. Japo namna ya kifo chake kilitokea kama vile ni husda za watu au ni kwa sababu fulani, kitu fulani, ila kwa tafsiri ya kiroho kwa watu wazima wakubwa ni kwamba alikuwa amemaliza misheni au kazi aliyoitiwa. Jambo la pili, Mungu anaona huko mbeleni unakoenda, unakoelekea utaenda kuharibu. Hivyo anaamua kuchukue mapema kabla huko mbeleni hujaenda kuharibu au hujaharibu. Kwa Mungu anaamua akuchukue mapema. Yaani anakuona kabisa kwamba baada ya miezi miwili au miaka miwili utaenda kukengeuka au kuharibikiwa. Sasa kwa namna unavyoenda vizuri, unaishi vizuri, kumpendeza Mungu, kwa hiyo anaona kwamba yuko safi huyu, sasa anaweza huko mbeleni anaweza kuharibikiwa na hawezi akastahimili hili jaribu au matatizo au changamoto hizi. Kwa hiyo nachukua mapema kumwepushia kuharibika huko mbeleni na kuchukua mapema. Na sababu nyingine ya tatu, akiona huzai matunda. Kristo ukiwa huzai matunda, Kristo ukiwa huzai matunda, Mungu anakukata, anakuchukua. Hata maandiko mengine amesema kwamba mti wowote usiozaa matunda hukatwa na kwenda kutupwa huko. Unapokuwa huzai matunda, ni ya kwamba unakuwa kama hauna faida yoyote kwenye shamba la Mungu. Unakuwa huna faida yoyote. Kwa Mungu anakuchukua ya kwamba wewe huzai, huleti, humletei faida. Kwa hiyo kuna maana gani ya kuendelea kukaa au kuendelea kukaa katika shamba? Unapoteza tu muda, unakaa tu wewe wako huku, unapoteza tu, huzai matunda, huleti matunda, huleti faida. Na hii ni hatari sana kama upo ndani ya Kristo, upo bado hapa duniani, alafu upo tu na hauleti matunda na hauzai, ni hatari sana. Kwa hiyo jitahidi uzae matunda, jitahidi ulete matunda, jitahidi ulete faida, mletee, mzalishie Bwana, mletee faida. Yesu akasema, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua nikawaweka ili mkazae matunda, matunda yenu yapate kukaa. Sasa kama alituweka ili kwa mission ya kuzaa matunda, kwa mission ya kumzalishia, kwa mission ya kumletea faida, alafu wewe upo tu, upo tu umekaa, upo tu. Kwa hiyo hii ni sababu moja wapo kuu sana ambayo itamfanya Mungu akuchukue mapema uondoke katika dunia hii au ufe.
Kufa. Unaona, kwa sababu uzai matunda upo tu, hauleti faida, umletei faida Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo ndizo sababu tatu. Kama kuna zingine ambazo unazijua, unaweza ukadondosha komenti hapo chini ili tushare pamoja, au kama una swali hujaelewa, unaweza ukaweka comment hapo chini kujifunza zaidi. Mungu akubariki, tuendelee kuwa pamoja. Nawapenda, amen.